Bwana Yesu asifiwe, mwana wa mfalme Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu sana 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 kuwepo mbele ya kamera hizi kwa habari ya darasa letu, darasa letu la ukombozi, darasa letu la ukombozi. Kwa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu na fadhili zake za ajabu na wema wake wa ajabu. Yeye amekuwa mwaminifu kwetu sana. Na kukaribisha sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Maombolezo ya Mtoto wa Kiume. Karibu darasani, tuko darasani. Karibu tuumege mkate kwa pamoja. Karibu tuone vile Mungu akiendelea kutufundisha. Haleluya, haleluya. Mungu ameamua kutuketisha chini. Atuketisha chini atufundishe. Maana tumetumia sana akili zetu kwa muda mrefu. Tumewaza sana na kutumia ufahamu wetu kwa habari ya mtoto wa kiume. Tumeshindwa. Si ndio maana matokeo ni mengi tu? Si ndio maana uharibifu ni mwingi tu? Si ndio maana haya mateso ni mengi tu? Umeona, tumeshindwa. Sasa kama tumeshindwa, tukae chini, Mungu atufundishe kupitia Roho Mtakatifu, tufundishwe. Kuna wakati mwingine unaweza ukashangaa, unaomba bila kujibiwa, kumbe kuna kanuni ambazo ulitakiwa upite hapo. Kuna wakati mwingine utaingia kufunga na kuomba sana, lakini bado haupati majibu, kumbe kuna kanuni ambazo unatakiwa upite. Watoto wa kiume wametushinda, wewe ni shahidi. Si tu hata maisha ya mtoto wako unayaona, hata kelele za mtoto wako unaziona, hata vile ulivyokosa amani kwenye maisha yako si unaona? Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kama umekosa amani na huwezi tena, amani ya Kristo haipo kwenye kilindi cha moyo wako, si tukae sasa ili tujawe nguvu ya Roho Mtakatifu, tukae ili tufundishwe. Karibu sana kwenye hili darasa letu la masomo ya ukombozi kwa habari ya mtoto wetu wa kiume. Funika macho yako tuombe. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, asante Bwana kwa uwepo wako na nguvu zako. Wewe umekuwa mwaminifu, wewe umekuwa mwamba wetu, wewe umekuwa nuru ya ulimwengu, wewe umekuwa Alfa na Omega, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwamba wetu na ngome yetu, hatuna mwamba mwingine, ni wewe peke yako. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe Jehova. Anza pamoja na sisi darasa hili. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, karibu kwenye hili darasa, karibu kwenye hili darasa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, karibu kwenye hili darasa, kwa uweza wako Ebeneza, kwa nguvu zako Bwana wa vita, Bwana ukasimame na zaidi ya kusimama. Tawala hili darasa Jehova, utukufu na heshima na adhama ni zako. Tumenyamaza kama wanadamu Bwana, tumenyamaza tunaomba uwepo wako, tumenyamaza tunaomba nguvu zako, tumenyamaza tunaomba ukombozi wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tuseme nini mbele zako? Tunalishangilia jina lako tu, jina lako lipitalo akili za wanadamu. Katika damu ya Yesu, anza pamoja na sisi, umalize pamoja na sisi, tutakurudishia utukufu. Roho Mtakatifu karibu, utukufu na heshima na adhama ni zako, tukiomba na kuamini, amen. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana sana kuendelea kutupatia darasa hili. Nilianza kukuambia kwa habari ya mwito kwamba tumeitwa kwenye hili eneo la watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Tofautisha. Kuna baadhi ya watu wengine wamepewa neema ya kulea watoto wa mazingira magumu ya mwilini. Sisi tumepewa majukumu ya kutengeneza mtoto kutoka kwenye mazingira magumu ya rohoni. Haya mazingira ni magumu sana. Unamleta mtoto kituoni na anarudi kuja kukushambulia. Unamleta mtoto kituoni anakuja kukutendea hila. Unamleta mtoto kituoni kwa lengo la kuja kumsaidia kabisa. Katika ile harakati ya kumsaidia anakuja kukutendea mabaya sana. Umeona, hiyo ndo kazi tulionayo, lakini tunaifurahia.
Huo ni mwito. Hebu wacha nikuonyeshe kitu kidogo tu ambacho tulimleta mtoto kutoka mbali, sisi hatukujua. Tumefika mahali kwenye huduma, akasema mwalimu, tumemaliza semina pale, akasema mwalimu, mimi natamani kwenda na wewe. Kumbe ni mtu ambaye alikuwa ametengenezwa na malango ya kuzimu kutoka mbali. Wamejua, akasema oh, Glory anahangaika sana kwa watoto, kutoa watoto kuzimu kwa jina la Yesu aliyemtuma. Umeona? Sasa tunataka tumdhibiti, na ili kumdhibiti tunataka tukupige kwanza nguvu wewe, na sadaka zitolewe za makafara, alafu sadaka za ng'ombe zitolewe, alafu upigwe chata vizuri, alafu maana Glory ni muombaji, na kwa sababu ni muombaji atakwenda kukushtukia. Umeona? Sasa fanya hivi, tunakupiga nyungu kwanza. Wakamchukua huyo msichana, maana alikuwa kwenye chama chao, akapigwa nyungu ya kutosha vizuri, ikatengenezwa labda kutoka mbali kwamba Glory anakuja maeneo ya huku kuja kwenye nini, kwenye semina. Sasa tunakutengeneza wewe uwe karibu naye ili umuombe kwenda kukaa na yeye, uende kama mtoto wa kusaidiwa, uende kama mtoto ambaye unahitaji maombi, kumbe wewe una kitu chako. Kwa hiyo wakawa wamempatia sumu ya mamba na wakawa wamempatia mbinu za kuja kunimaliza na kuniua. Sasa baada ya tumefika Arusha, tumefika pale na ule mtoto tukaanza kumwangalia, ni mtoto kama ni wa ajabu ajabu fulani hivi. Babu akaniambia huyu mtoto Glory yuko sawa. Nikamwambia acha tu tuendelee, tutaona mwisho huyu mtoto. Tukawa sasa tunajiandaa, siku tunafua nguo, tumemaliza kufua ili tuhamie kanisani kwenye maombi. Tukaanza kumshughulikia huyu mtoto, tuone huyu mtoto ana madhabahu ya aina gani, tuone huyu mtoto yukoje, tuone huyu mtoto amekaa kwenye nini, tuone huyu mtoto amesimamaje. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati tumemaliza kufua, nikawaomba watoto wengine, bandikeni sufuria la ugali, watoto wako wengi. Sasa huruma tu, mimi napenda sana watoto wangu. Nikawa nakaanga nini, nikamenya viazi niwakaangie chips kavu, ili wakati ugali ule unaendelea kupikwa, wao wanakula huku tunacheka kabisa. Yule mtoto alinivizia. Kumbuka na sumu ya mamba iko ndani ya pochi yake, bado hatujui. Lakini sasa kabla hajanipa sumu ya mamba, wakawa wamemwambia kwamba lazima utengeneze jambo, uozeshe mguu. Utakapoozesha mguu kwa haraka haraka tu ule mguu utaenda kukatwa. Yaani haraka haraka tu tutaingia kwa wale madaktari, utakatwa ule mguu. Baada ya kukata mguu tutakuwa tumempunguzia mwendo, hata kuwa na spidi sana ya kwenda mikoani kwa habari ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Kwa hiyo walivyompiga zile nyungu na masadaka ya kichawi mpaka akawa anazungusha macho. Kwa hiyo alipofika, unajua mimi napenda kwenda kwa mifano, kwa mifano. Naomba nikuonyeshe huu mguu ambao sasa ilikuwa ni sababu. Huu ni mguu uliomwagiwa mafuta. Huu ni mguu uliomwagiwa mafuta na huyo mtoto, mafuta yale ambayo nilikuwa nakaanga na chipsi. Wakati alianza kumwaga mafuta alianzia huko chini. Yaani huu mguu wote uliisha. Akamwaga pale chini kabisa namba 1, alafu akaja hapa namba 2. Wakati akimwaga mafuta mimi nilikuwa sijui. Akaja hii eneo yote hii inayoona, huu mfupa wote ulikuwa nje, ugumu wa huduma. Huu mfupa wote ulikuwa nje. Sasa baada ya kumwagia nakuja kushtuka amemwaga kwenye nguo hapa, nguo ikachomeka. Sasa nakuja kushtuka ile harufu yake tu, nikasema kuna nini? Mbona harufu ni kali namna hii? Nashtuka tayari ameshachukua ndoo ya lita 10 na maji ya baridi, akauchukua mguu wangu akauweka kwenye ile maji, maana nilikuwa nimekaa. Akashika kuanzia hapa hivi, alikusanya, yani alivua ngozi yote ikatua mpaka huko chini. Sasa nikaanza kupiga kelele, naomba msaada kwa majirani. Majirani wanakuja wanakuta mfupa huko nje, mtoto ameshakuna kuanzia pote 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 pote, yani ngozi iko huko. Kwa hiyo akaletwa daktari haraka haraka, akaja akakata ile ngozi. Baada ya kukata ile ngozi, daktari akasema twende tukaripoti polisi. Nikasema hapana, hapana, Mungu wangu sio wa visasi. Hatukuweza kwa kweli kwenda polisi ndani ya mateso haya makubwa, so nilihudumiwa pale nyumbani. Sasa baadaye watu wamejaa pale, wanamuuliza mtoto, kwa nini umefanya hivi? Ndo akawa wazi sasa, akasema mimi nimetumwa. Mimi nimetumwa na Kilinge kuja kuuozesha huu mguu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Maombolezo, Kipindi ilikuwa ni kipindi kigumu mno kwangu, nilikuwa nalia bila kupata mwafaka. Kwangu nilikuwa na maswali ya kumuuliza Mungu na sipati majibu. Vita imesimama, kidonda kimekataa kupona, huu mfupa wote uko nje, uko nje, uko nje. Hali ilikuwa ni ngumu mno, lakini bado yule mtoto tuliendelea kukaa naye. Wakati mwingine alikuwa anageuka kuwa mjusi, wakati mwingine anakuwa mwanadamu. Angalia ule wema, unachukua mtoto anakuja aje kufunguliwa, kumbe huyu mtoto amekuja na ajenda. Kwa nakuja kugundua kama mtoto ametumwa na kuzimu kuja kuniua, kuja kunimaliza. Ilikuwa ni changamoto sana. Mguu umenitesa kwa muda mrefu mno, lakini tunamshukuru Mungu sana. Baada ya kuanza kuonekana kwenye media, madaktari walijitokeza, madaktari specialist wa nyama, madaktari specialist wa mifupa. Kwa kweli kila daktari alikuja na jambo lake hapo, na alikuja kufanya kile ambacho Mungu alikuwa amemtupa. Machozi ya mwenye haki yana majibu, machozi ya mwenye haki yana majibu. Kwa hiyo Mungu akawa ametujibu kwa namna hiyo. Yule mtoto alinichoma mwezi wa 10 mwaka juzi, mwezi wa 10. Alivyochoma mwezi wa 10, mwezi wa 5 mwaka jana, mwezi wa 5 mwaka jana, ile kilinge sasa wakamwambia huyu hajafa, si umeona ameshaanza kutembea tena na kuhubiri Injili. Huyu sasa wewe unataka kufeli. Kwa hiyo tunaomba ile sumu ya mamba ianze kufanya kazi. Akaanza kuweka mwezi mzima ananiwekea chakula, ananiwekea sumu ya mamba kwenye maji. Tumbo lilikuwa linauma sana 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 sana. Baadaye nikaja nikaota ndoto, msichana ananiwekea sumu ya panya kwenye maji ya kunywa. Nikashtuka, nikamwita nikamwambia, wewe njoo dada, mbona nimekuota unaniwekea sumu ya panya kwenye maji? Hapana, vimepanda vimeshuka. Baadaye nikamwita babu, nikamwambia babu, mzee Nko, utamuona tu, utamuona ana somo la Roho Mtakatifu, utamuona kwenye hii channel akiendelea kuongea sana. Sasa nilivyomuomba baba mzee Nko, akawa amekuja ameongea naye, ndio kaambia kweli, mbona mimi nilishamwekeaga sumu sana. Bahati nzuri wakati ananiwekea sumu, kuna daktari mmoja alikuwa ameniona akasema, hizi kilo ulizonazo mimi sizipendi, kilo zako ni nyingi sana, inaonekana una mafuta machafu mengi sana mwilini, kwa hiyo nakupatia dawa ya kutoa haya mafuta. Kwa hiyo akawa amenipatia dawa. Kwa hiyo nikawa ninapata choo mara utumbo utumbo umekatika, mara kitu kama damu. Sasa mimi akili yangu nikajua, labda tu ni yale mafuta ambayo yameharibika mwilini, ambayo yule daktari aliniambia kwamba ananipa dawa za kutoa nini, mafuta machafu. Mara saa zingine nawaita na wauliza, mbona napata choo kibaya sana mpaka kama viutumbo utumbo, kuna nini? Akawa amesema kwamba sasa baadaye anaongea na babu ndo akasema, jamani, mimi nimeshangaa, nimekuwekea sumu ya mamba mwezi mzima, matokeo ya yote unalia tumbo tu, unalia tumbo tu, mbona haufi? Na kuwekea asubuhi nikitegemea kwamba jioni utafanyaje, jioni nitakuta umekufa, lakini nakuta huko kwenye maombi. Na kuwekea jioni nikikuta kwamba, nikitegemea kwamba kesho asubuhi nitakuta umefanyaje, nitakuta umekufa, lakini matokeo yake nakukuta upo tu wote. Sasa ndo tukabaki kushangaa. Nikarusha hizi taarifa kwa marafiki kule na kule. Mtu mmoja akatoka UK, amekuja kutoka UK na jambo moja tu. Ilikuwa ni ngumu sana ule dada kumpokea sisi, ni kama ufalme wa giza ulikuwa umesimama sana, maana mpaka hata nilizima simu. Baadaye watu wananishauri fungua simu. Yule dada alikuja kwa ubabe kweli. Alipofika pale nyumbani anasema, jamani, mimi nimetoka UK, nimekuja anyway, nina changamoto ya mtoto wa kiume, lakini sijaja kwa ajili ya hilo. Nimekuja kumfukuza yule mtoto aliyokuchoma mguu na kukupa sumu ya mamba. Okay, nikamwambia hapana, mimi sina chochote kile cha kusema katika hilo. Kwa hiyo yule mama akawa amemuita huyo binti akazungumza naye akamwambia, tegemeo letu tulitegemea kwamba utafunguliwa, lakini tukikuacha hapa wewe utamuua huyu dada, ondoka. Kwa hiyo akawa amemfukuza pale yule binti, akawa tumemrudisha nyumbani kwao. Na maisha yanayoendelea sasa hivi huyo binti kule nyumbani kwao, maisha mabaya mno, maisha ya uchawi mkubwa mno, maisha ya kutoa kafara wenzake, maisha ya kurudisha watu maendeleo nyuma. Yani ushuhuda ni mbaya mno wa yule binti. Sasa uone kwamba mwito vile ulivyo, unafanya kwa wema lakini unalipwa mabaya. Umeona?
Sasa ndio maana unaona kwamba ninakuja, ninatamani Roho Mtakatifu atufundishe tuende kwenye vyanzo. Umeona sasa, huyu ni msichana aliyenichoma mguu, sawa, na kile kilinge chao ni kilinge cha wanawake tu. Huyo msichana hajaolewa na mtoto wako, maana ni msichana mzuri mrembo, hajaolewa na mtoto wako. Je, hujaleta vinasaba vya ujinini ndani? Je, hujaleta uzao wa nyoka kwenye tumbo lako? Kwenye kiuno cha mtoto wako unazalisha nini? Njoo tukae chini, Roho Mtakatifu atufundishe.